Kabwe mdadisi wa soka kubwa zaidi ya kimichezo ni mengi, kubwa zaidi Young Africans kuhamia visiwani Zanzibar, lakini pia Clement Mzize shughuli imekuwa ngumu, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba maandalizi zaidi kuwakabili JKT Tanzania, lakini pia group stage kwa timu zote mbili, klabu bingwa barani Afrika Young Africans mdomoni mwa Al Ahly, lakini pia Simba mdomoni mwa Esperance de Tunisia, Simba Petro de Luanda, Stade Malien. Ni timu za namna gani? Karibu sana tuongee na mdadisi wa soka. Upo vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu Singano. Nipo vizuri, muona nipo vizuri sana.
Unaongea kama una hofu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kidogo si unajua kwa sababu kamera ni nyingi yani na mic ni nyingi, naomba unipige picha hapo sasa wewe itakuwa ni vizuri zaidi umeona na makamera kama yote. Si umeelewa vizuri?
Unajua una hofu bado una wengi lile.
Sina hofu. Sina hofu. Na mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nipo vizuri. Umeona? Na hata wewe upo vizuri. Zionekane kamera. Hey, yani ungesogea kule zionekane kamera vizuri. Si umeelewa vizuri?
Bwana, tuanzie na hili. Young Africans wamehamia uwanja kutoka Benjamin Mkapa kuelekea visiwani Zanzibar. Japokuwa sababu kubwa haijajulikana ni nini, lakini hii kiufundi imekaaje? Unatoka kwenye intensity kubwa watu 60,000, michuano ya klabu bingwa barani Afrika group stage unapeleka visiwani Zanzibar. Kwako hili limekaaje kwa Young Africans?
Ni hisabati ambazo kwangu mimi zimekuwa ni ngumu kiukweli. Zimekuwa ni ngumu kwa sababu ninachokiamini mimi, Young Africans angeweza kuwa comfortable na kwenye eneo la Getty Collections angepata fedha nyingi kuliko kwenda Amaan Complex Zanzibar. Tuongee ukweli. Siku ya kwanza tu lilipopangwa kundi la Young Africans, siku ya kwanza tu lilipopangwa kundi la Young Africans, wapo na Al Ahly, wapo na FAR Rabat, wapo na JS Kabylie. Mji ulilipuka. Watu wakisema kabisa kwamba bwana Young Africans kapangiwa kundi la kifo. Guys, ile ni platform, ile ni promo, ile ni PR. Kuelekea mechi za Young Africans ina maana tayari PR ishaanza kufanyika hivi sasa. Kwa maana ya kwamba kila mechi ya Young Africans ingekuwa inachezwa Benjamin Mkapa, mimi naamini Young Africans walikuwa na asilimia karibia 80 mpaka 70 ya kuingiza mashabiki wengi. Mechi ya Al Ahly naamini kabisa Young Africans hamna mashabiki 60,000. Yaani naamini kabisa mechi ya Al Ahly, kwa sababu hawataenda kuangalia tu hiyo mechi mashabiki wa Young Africans, wataenda kuangalia pia hiyo mechi hata wapinzani. Kwa nini? Kwa sababu wapinzani wanaamini Al Ahly ni timu ngumu kwa Young Africans, kwa anaweza akamfunga Yanga, wakatumia hiyo advantage kumcheka mtani wao ama mpinzani wao. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa na kwa mtazamo wangu mimi, hiyo mechi ingepata watazamaji wengi sana. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao una sifa zote za kimataifa, una hadhi yote ya kimataifa. Na Young Africans ni sehemu ambapo kumetengeneza historia kubwa kwenye mpira wao, kuanzia fainali ya CAF Confederation Cup, robo fainali ya CAF Champions League. Waliwahi kusare na Al Ahly, mechi ilikuwa ni ngumu, mechi tamu ya kuvutia. Waliwahi kumpiga CR Belouizdad magoli 4 pale. Mechi nyingi za kihistoria zimefanyika pale. Sijui wamefikiria nini, lakini kiuhalisia mimi naamini hata mechi ya FAR Rabat na yenyewe pia ingepata watu wengi, hata kama wasingefika labda 60,000 wangefika hata 40,000. Mechi ya JS Kabylie pia ingepata watu wengi, hata kama wasingefika 60,000 wangefika hata 40,000, kuliko kuitoa hizi mechi ambazo zinaweza zikawa zina mvuto mkubwa sana na zingewaondolea mawazo wa Tanzania na kuzipeleka Amaan Complex ambapo watazamaji ni wanaingia ni kama 14,000 tu. Sijui umeelewa vizuri. Hii binafsi tukiwa wa kweli, kwangu mimi naamini kabisa haijakaa sawa.
Wapo ambao wanasema wamewakimbia Simba Benjamin Mkapa. Hii kauli ina uhalisia kiasi gani kwa namna ambavyo kutumia ule uwanja timu mbili kubwa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa? Kweli tunaweza tukaamini hilo?
Kwa kimbia yani mimi nafikiri inawezekana labda kuna kawivu fulani hivi Yanga labda wanako kuhusiana na Simba Sports Club kufanya vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naomba tuliweke sawa kwamba kuna miongoni mwa sababu ambayo Yanga imewapeleka Amani.
Yaani ni kama kawivu hivi na imani ambayo nafikiri inawezekana ikawa sio sahihi waliokuwa nao Young Africans, wakiamini kwamba Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa wamekuwa na bahati nao sana kuliko timu yoyote ile. Kama kuna kawivu fulani hivi kamewaingia, kama kuna kakitu fulani hivi wanako, yani kanongwa hivi fulani hivi, kuna kwamba hawa watu mbona wanafanikiwa wao, sisi ni kama uwanja tuna mkosi nao, yani tunakuwa tunacheza hapa, lakini sometimes ushindi wetu unakuwa ni papatu papatu, gumu mwingi nini shughuli, si umeelewa vizuri?
Sahihi.
Na hata ulikuwa ukiwasikia baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba kuna muda unakuwa ni mgumu sana, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. So kuna kagere fulani hivi kawivu, inawezekana mashabiki mpaka viongozi wanako kutokana na Simba kuwa wanafanikiwa zaidi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana na wenyewe wameona ngoja tufanye nini, tuondoke. Lakini cha pili ni imani. Mimi naamini kwa sababu vilabu vyetu vinapenda sana ushirikina. Na Young Africans ni vingunge, umeona eh? Ni watu ambao kwenye issue za ushirikina kila siku nasikia wamepigwa faini na nini, na kwenye mechi nyingi unaona wamekuwa wakifanya hivyo. Of course na Simba wanafanya hivyo, sio kwamba Simba hawafanyi hivyo, Simba wanafanya hivyo, lakini ukifuatilia Young Africans wanapigwa faini kwenye issue kuna ndii ya masuala ya ushirikina, unaona kuna asilimia kubwa Young Africans kuondoka Benjamin Mkapa pia inawezekana ni sababu za kiimani. Wao wanaamini uwepo wa Simba pale unaweza ukawa unasababisha wao wasio wanapata matokeo mazuri. Inawezekana Simba wakawa wanauroga uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani wao wanaamini hivi. Mimi naamini hivi. Kwa sababu ukiniambia kwamba wameenda uwanja wa labda wa Amaan Complex kwa sababu za kifedha nitakukatalia. Kwa sababu uwanja wa Amaan Complex unaingiza watazamaji 14,000 wakati uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watazamaji 60,000.
Labda wapinzani wengi walishajua wakija Tanzania ni Benjamin Mkapa. Labda pia kumbadilishia mazingira mpinzani wako huenda pia ikawa ni mbinu ambayo wameitumia Young Africans na wanaweza wakafanikiwa.
Hiyo sio mbinu. Hiyo ni advantage sasa kwa wapinzani. Wapinzani wao kupajua Benjamin Mkapa kwamba ni threat kwao. Hiyo ni moja kwa moja ni faida kwa Yanga na Simba na timu zote ambazo zinacheza Dar es Salaam hapa. Kwa sababu tayari unawatengenezea fear factor. Yaani badala ya kuanza kuwafikiria nyinyi, wanaanza kuufikiria pia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni advantage. Si umeelewa vizuri? Lakini kitendo cha kuwatoa pale Benjamin Mkapa na kuwapeleka Amaan Complex, kwanza nyinyi wenyewe pia mnacheza mechi moja kwa miezi mitatu sometimes, au hata mechi mbili kwa miezi sita, kwa sababu Young Africans mara ya mwisho kuutumia uwanja wa Amani Complex ilikuwa ni lini?
Of course.
Kumbuka ilikuwa ni mashindano sijui yale ya muungano sijui.
Dhidi ya
Sina na ile ilikuwa Gombani Pemba.
ilikuwa Pemba.
Pale Amaan Complex mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni ligi kuu, baadhi ya mechi Dodoma Jiji.
Mechi ligi kuu Dodoma Jiji. Si unakumbuka?
Of course.
Lakini baada ya hapo hawakutumia tena ule uwanja. Na wamekuwa hautumii mara kwa mara. Kwa hiyo na wao the same wataenda Amaan Complex kama wageni. Hiyo ni advantage kwa wapinzani. Al Ahly wanaenda pale, walishazoea viwanja vya watu 60,000, 70,000 ngapi, mashabiki wanaweza kiwanja cha 14,000. Si mnakumbuka mechi ya Simba na Berkane? Berkane waliona kama alhamdulillah, na walikuwa wana force mechi ichezewe pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba pale walikuwa kama wageni, na ndicho ambacho kitakachowakuta hata Young Africans. Al Ahly, JS Kabylie na FAR Rabat watakuwa wamepata advantage kubwa sana kucheza mechi zao pale, kwa sababu wote watafeel kwamba tumeenda sehemu ya ugenini. Na nafikiri hata wao baada ya kupata hizi habari ya kwamba bwana Yanga wameukataa uwanja wa Benjamin Mkapa, wameuchagua Amaan Complex Zanzibar, kwao walisema alhamdulillah, Mungu umetunusuru. Sherehe kwao. Mimi nakwambia ukweli,
Tuzungumzie namna ambavyo Young Africans lakini pia Clement Mzize nje takriban miezi miwili na wiki kadhaa. Hii kwako imekaaje? Ni pigo kwa wananchi Young Africans?
ni pigo, ni pigo. Ukimuondoa Clement Mzize kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa, hakuna mshambuliaji yoyote bora ambaye anaweza akamfikia Clement Mzize, si Andy Boyeli, si Prince Dube. Ndio maana Young Africans unaona wana struggle kwenye eneo la nini, la ushambuliaji. Kwa nini? Ni kwa sababu Prince Dube pamoja na Andy Boyeli wameshindwa kufikia daraja la kuwa washambuliaji bora. Sasa hilo daraja Kadiri ya muda uliokuwa unazidi kwenda, ulikuwa unaona Clement Mzize anaenda kufanya nini, kulifikia. Na alikuwa ni mchezaji muhimu, na kwa sababu ana ile versatility, ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho, lakini ana uwezo pia wa kucheza kama mshambuliaji ambaye anatokea pembeni. He is the best. Kumkosa kwao, trust me my brother, ni pigo. Mimi mwenyewe imeniumiza. Lakini si tu kwa Young Africans, hata sisi timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tulikuwa tunamhitaji kwenye AFCON. Clement Mzize huyu hapa wa moto. Yeye mwenyewe pia imemuumiza kwa sababu mashindano ya AFCON ni platform kubwa ya wewe kukuuza kwenda barani Ulaya. Si umeelewa vizuri? Kwa moto aliokuwa ameuwasha Clement Mzize, ilikuwa ni nafasi yake ya yeye kwenda kucheza hata Ulaya Mashariki. Baada ya hapa ofa hizi za Esperance de Tunis na timu zingine kukataliwa kataliwa hapa ofa nyingi. Kwa hiyo ni pigo kwa Clement Mzize, ni pigo kwa Taifa Stars, na ni pigo kwa Young Africans, na ni pigo pia kwa sisi wa Tanzania. So kiukweli ataacha pengo. Huo ndio uhalisia. Ataacha pengo Clement Mzize. Ni mchezaji muhimu, kijana, alikuwa anaonyesha future nzuri, na kiukweli nimeumia mimi kiukweli kumkosa Clement Mzize. Nimeumia sana kwa Young Africans, Taifa Stars, na hata fursa yake ya yeye kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Na ndio maana watu wanapaswa kutuelewa. Tunapokuwa tunawapambania hawa wachezaji waweze kupata malisho mazuri nje ya vilabu vyetu vya Tanzania. Sio kwamba tunakuwa hatuvipendi hivi vilabu. Kwa mfano, sisi tulikuwa tunampigia kelele Clement Mzize aondoke kwenye kikosi cha Young Africans wakati ofa zile kubwa kubwa zilikuwa zimekuja. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiojua mpira na baadhi wasiojua labda wasiokuwa na utu tuseme, wakawa wanaona labda sisi hatuipendi Yanga, tunaichukia Yanga, lakini kumbe sivyo. Sio kuichukia Yanga kwa sababu ya mafanikio ya maisha yake, lakini sio mafanikio ya maisha yake, kwa mafanikio ya taifa. Lakini pia hata Young Africans wangeweza kupata fedha nyingi sana, lakini sisi tukaonekana sisi ni wabaya, tukaonekana sisi hatuna ndii, hatuipendi Young Africans, tukaonekana kwamba sisi hatuna maana. Maneno yakawa ni mengi, kitu ambacho kwangu mimi kilikuwa kinaniuma sana. Cha msingi ni kumwombea kheri Clement Mzize, Mwenyezi Mungu amjalie apone majeraha yake, arudi tena katika kiwango kile, kwa sababu majeraha pia ni tatizo.
Kabwe,
Yamewastafisha wachezaji, yamewafanya wachezaji kushuka kwenye kiwango. Unakumbuka Mapinduzi Balama baada ya kuumia alivyorudi, hakurudi tena kama yule Mapinduzi Balama ambaye watu wengi walifanya nini, walimtarajia, na hapo ndo likawa anguko lake wachezaji wengi sana. Kwa hiyo tumuombee sana Clement Mzize, akirudi arudi akiwa katika mwendelezo ule ule na kiwango chake kile kile, kwa sababu nawajua mashabiki wa Bongo, nawajua mashabiki wa mpira wa Tanzania, nawajua mashabiki wa mpira. Clement Mzize akishuka kiwango, usifikiri zile sifa na watamkumbuka Clement Mzize kwamba alikataa ofa kubwa akaendelea kubaki Yanga. Sana sana tutaka klabu yao na viongozi wao waachane na Clement Mzize, watafute mchezaji mwingine ili kuweza kuwapa nini? Kuwapa mataji na kuweza kuwapa kiwango kizuri zaidi.
Yanga wanaenda kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Andre Boba Boyeli, Prince Dube. Safu ya ushambuliaji ni kama inalegaliga hivi.
Inabidi dirisha dogo waingie sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine mzuri zaidi nje ya Prince Dube na Boyeli. Ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa hawaonyeshi future nzuri, hawaonyeshi kwamba wanaweza wakaipa Young Africans matokeo mazuri, yani yale matokeo chanya kwenye eneo la ushambuliaji kama jinsi ambavyo watu walivyotarajia. Na ikumbukwe, narudia tena, ikumbukwe na natoa tahadhari ya kwamba wanaenda kucheza na Al Ahly, wanaenda kucheza na FAR Rabat, wanaenda kucheza na JS Kabylie. Kaka, aina ya timu kama hizo ambazo nimetaja hapo ni timu kubwa na ndio maana zimefika kwenye hatua ya makundi. Hawafanyi makosa ya kipuuzi puuzi kama unavyoona makosa yanafanyika kwenye ligi yetu au kwenye baadhi ya mechi ambazo Young Africans wamecheza hapa, au hawakupi hizo obvious chance. Yaani wewe Prince Dube unapata nafasi za wazi alafu unazichezea chezea. Wanaweza kwenye nafasi tano wanaweza kukupa nafasi moja tu ya wazi. Sasa wewe mshambuliaji unapaswa kuwa clinical enough, kitu ambacho nikiangalia kwa Andy Boyeli na Prince Dube bado sio threat kwa wapinzani. So Young Africans kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, nawaonea huruma. Labda Pedro Gonçalves kwa huu muda ambao amekaa awe amewabadilisha angalau akina Prince Dube na Andy Boyeli, au amepata tiba kwenye eneo la ushambuliaji, basi inaweza ikawa ni advantage kwa Young Africans kuweza kushinda.
Mnyama Simba Kabwe, tukiachana na hilo kundi lake ambalo amepangiwa, komenti nyingi ni kwamba Simba msimu huu ni wa kufanya vizuri tena kwa upande wake. Tuzungumzie sasa Simba, lakini pia wapinzani kiujumla. Unaiona ni Simba yenye kuja na mabadiliko kiasi gani kwenye hili grupu ambalo amepangiwa nao?
Tukiwa wa kweli kabisa, tukiwa wa kweli bila kung'ata maneno, kupepesa macho wala kutikisa masikio, tukiwa wa kweli kabisa, Simba Sports Club kundi alilopangwa ni kundi ambalo anastahili kupita. Sijui mnaelewa vizuri, eh? Kundi ambalo alilopangwa Simba Sports Club na kundi walilokuwepo Young Africans. Young Africans wana kundi gumu zaidi kuliko kundi walilokuwa nalo Simba Sports Club. Young Africans wako kwenye kundi la kifo kuliko kundi ambalo walilokuwepo Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu Simba mshindani wake mkubwa hasa kwenye nafasi ya pili ni Petro de Luanda na sio Stade Malien. Kama ikitokea Simba Sports Club watazidiwa na Stade Malien na Petro de Luanda, huu msimu ina maana Simba Sports Club wamefeli, wameanguka. Sio vizuri. Mategemeo yangu ni kwamba baada ya kufika fainali ya CAF Confederation Cup, Simba Sports Club msimu huu wanapaswa kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mwalimu Dimitar Pantev kashapata muda mrefu hapa kidogo wa kujiandaa. Sio vizuri, eh? Yupo vizuri. So ukiangalia Stade Malien ni timu ambayo hata kiuchumi haifikii Simba. Wanategemea zaidi kuproduce wachezaji vijana kwa ajili ya kuja kushindana. Kitu ambacho mimi naweza nikawa nawaamini sana Stade Malien na timu nyingi kutoka Mali ni kwamba wakifanya production ya wachezaji wanafanya wachezaji ambao wana uwezo, wanaweza wakawasumbua, lakini ili ni hawa ni wapinzani ambao Simba anapaswa kwenda kuchukua alama 6. Yaani 3 huku, 3 Mali, 6 ije ili ajiweke vizuri. Petro de Luanda kwa maana ya Petro Atletico ndio mpinzani ambaye inawezekana akamsumbua Simba, kwa sababu wale jamaa kiukweli na wenyewe historia yao ni nzuri. Msimu wa 2021, 22, 23 walifika nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika chini ya kocha Alexander Santos. Nakumbuka timu yao ilikuwa bora sana. Hawa wakina Nito, wakina nani Gilberto, umeona Anderson Cruz, wachezaji wengi wazoefu ambao wapo ambao wamekaa kwa muda mrefu sana. Yaani ukiangalia namna ambacho kikosi chao kilipataga mafanikio kipindi kile, baadaye wakauza baadhi ya wachezaji ikiwemo nakumbuka Alfonso Miguel ambaye yuko kwenye klabu ya Kaizer Chiefs. Kwa asilimia kubwa wamewarudisha wale baadhi ya wachezaji na wachezaji wengine wana uzoefu. Ndio msimu huu angalau wameweza kufika kwenye hatua ya makundi. Lakini hii misimu miwili iliyopita hawakuwa na kiwango kizuri. So kwa uzoefu waliokuwa nao, wachezaji wengi ambao wamecheza mashindano pia ya CHAN wamekuwa katika kiwango bora, wanaweza wakawaletea shida Simba. Simba wanachopaswa kukifanya cha kwanza kwenye mechi ya Petro de Luanda, wanapaswa kuchukua alama 3 hapa Benjamin Mkapa, alafu wakafe nao Petro de Luanda Angola, katika jiji la Luanda, wakafe nao. Wakiweza kumaintain hizi timu mbili, wakichukua alama 4 kwa Petro, wakichukua alama 6 kwa Stade Malien, Simba ana uhakika wa kufanya nini? Wa kutoboa. Na nikiwaangalia Simba kwa daraja lao, hawa wanawamudu mpinzani mgumu kwenye kundi, na hata angekuwa kwenye kundi lolote bado angewasumbua, ni Esperance de Tunis. Historia yake, kashachukua ubingwa wa CAF Champions League karibia mara 3 plus. Lakini kama haitoshi, pia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi, zikifika fainali mara kwa mara, zikifika nusu fainali mara kwa mara, na zimekuwa zikisumbua sana kwenye mpira wa Afrika. Hawa wanaweza wakawapa shida sana Simba Sports Club. Lakini kwenye nafasi ya pili ni Petro de Luanda na Simba Sports Club ndio wanapaswa kuigombania. Kwa hiyo Simba hawana cha kujitetea wala hawana tuseme excuse yoyote endapo kama watashindwa kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Lakini kwa sababu ni mpira wa miguu na kwa sababu hao wengine pia wanajiandaa, lazima tuweke akiba ya maneno ya kwamba lolote linaweza likafanya nini likatokea.
Lolote linaweza likatokea. Ligi kuu soka Tanzania bara, mnyama Simba anarudi. Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Simba ni kama ana hamu sana na hii ligi Kabwe. Tuzungumzie namna ambavyo wachezaji wa Simba, lakini pia kile ambacho wameanzia nacho mwanzo wa msimu huu, unaona Simba wa aina gani wakiendeleza ubabe wao kwenye ligi kuu?
Simba ni timu nzuri. Simba ni timu nzuri, lazima tuongee ukweli. Kikubwa ambacho walichokuwa nakihitaji ni mwalimu kukaa na timu kwa muda mrefu, kwa maana Dimitar Pantev kuingiza vitu vyake, kujua tabia za wachezaji. Na kwa bahati nzuri hapa kulikuwa kuna lockdown ambayo imefanya wachezaji wakae kwa muda mrefu pamoja na makocha wajuane tabia na nini, kwa sababu sitaki kuamini kwamba waliondoka, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho walienda Tabora wote.
Of course.
Kwa hiyo wamekaa pamoja, wamejuana vizuri, umeona kwenye training complex. Sasa hapo ndo na wasiwasi kama walipewa nafasi ya kufanya mazoezi, kama walifanya mazoezi, mwalimu atakuwa kaishaingiza vitu vyake vizuri zaidi. Kwa mpinzani aina ya JKT sio mpinzani mgumu, japo msimu uliopita aliwasumbua sana Simba. Umeona, sio mpinzani ambaye Simba anaweza akashake akasema siwezi kupata alama tatu, hapana. Ni mpinzani ambaye kama atatulia vizuri wanaweza wakataka sifa zaidi Simba Sports Club. Nataka tuone mwalimu amepata ubora wa Jonathan Sowah. Nataka tuone mwalimu labda kwenye kikosi chake cha kwanza ni nani na nani ambaye watakuwa wanaanza, nani ambaye kamshawishi mwalimu kuwa anaanza kwenye first 11 mara kwa mara. Simula vizuri, ndio aina ya mechi kama hizo. Lakini kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ya JKT Tanzania itakuwa ni kipimo kwa Simba Sports Club, kwa sababu tu wa kweli Simba wamekosa mechi ya TRA, Simba wamekosa mechi ya Azam. Hizi ni mechi ambazo zingewaandaa vizuri sana kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wamezikosa. Lakini kwa mpinzani aina ya JKT na aina ya mwalimu kama Ahmad Ali ambaye ana uwezo mkubwa wa kimbinu, ana uwezo mkubwa sana wa kuchallenge wapinzani. So binafsi kwangu mimi naamini ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata chochote kitu kwenye ile mechi na kuwafanya Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kipimo cha mwalimu Dimitar Pantev, lakini wachezaji wa Simba Sports Club.
Bana, tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana jamani. Kikubwa ni wazima. Bana, ni wazima.